Kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa kuahirisha ahirisha. Ugonjwa wa kuahirisha ahirisha. Kuahirisha ahirisha. Sasa katika mada hii kimsingi ni tatizo, ingaje kimsingi baadhi ya madaktari wameanza kukubaliana kwamba kuahirisha mambo inaweza ikawa ni tatizo, inaweza ikawa ni ugonjwa. Baadhi ya madaktari, lakini huwa kuna kitabu kinaitwa kitabu cha rekodi ya magonjwa ya afya ya akili toleo la 5, ambalo hilo toleo la 5 lina magonjwa zaidi ya 200 ya magonjwa ya afya ya akili. Na hili inawezekana mwaka jana wataalamu walikuwa wamependekeza kwamba liingizwe pia kwenye kitabu hicho toleo la 5. Kwa maana kwamba imeonekana kama ni changamoto ya masuala ya afya ya akili. Tumegundua kwamba swala zima la kuahirisha limewakumba watu wengi. Tumeona kuna kipindi mtu anaweza kaenda kukopa hela, lakini akiwa njiani alikuwa amekopa kwa malengo fulani, lakini baada ya muda fulani anaahirisha yale malengo. Sasa swala la kuahirisha ina maana liko kwenye akili yake. Kuna mtu alikuwa amepanga mwaka huu atakuwa na malengo, amepanga malengo yake, ameandika malengo, lengo la kwanza, lengo la pili, la tatu, la nne. Mwaka umeanza, lakini ushangaa mtu ameacha malengo yake, ameahirisha malengo yake. Sasa kwa nini ahirishe malengo wakati pengine ameingia gharama ya muda, ameingia gharama kubwa kuyaandaa yale malengo? Ina maana kwamba kuna changamoto kwenye ubongo. Lakini tumeona kuna watu ambao wameandaa. Kuna mtu amesema mimi bwana nitakapokuwa na familia yangu nitakuwa nafanyia familia yangu mambo kadhaa, la kwanza, la pili, la tatu. Ameanza familia, hakufanya yale mambo tena. Changamoto ni nini? Je, hii inaweza ikawa ni changamoto ya afya ya akili? Ndio maana kuna maswali mengi sana yanapelekea madaktari kutaka kuamini na kuingiza swala la kuahirisha ahirisha liwe tatizo la afya ya akili, ili mtu akipata changamoto kama hii aweze kupewa matibabu. Na hata hivyo mpaka sasa kuna matibabu ambayo yanatolewa kwa watu wenye changamoto hii. Wataalamu wanakadiria kwamba kila siku mtu hupoteza zaidi ya shilingi 350,000 kila siku kutokana na swala zima la kuahirisha ahirisha. Kila siku 350,000, yani kwa wastani shilingi 350,000. Kwa maana kwamba unaweza kuahirisha jambo leo, inawezekana hizo 300,000 zisiwe za siku ya leo, lakini ukaahirisha mpango fulani ambao ungekuzalisha milioni 20. Sasa tukigawa kwa siku zile ambazo mpaka milioni 20 patikane, ukigawa kwa siku zote unaweza kupata kwa wastani. Ndio maana wataalamu wanasema kwamba kwa wastani inaweza ikawa shilingi 350,000 kwa hiyo mtu anapoteza. Kwa mwaka ni sawa sana milioni 127 na 750,000. Kwa hiyo ni hela nyingi sana unapoteza. Kwa ina maana kama watu wasingekuwa na tatizo hili wangekuwa matajiri sana. Watu wasingekuwa na tatizo hili la kuahirisha ahirisha wangekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ni tatizo ambalo kimsingi linaonekana kwamba inaweza kuwa ni changamoto inayochangia sisi tusiweze kufikia ndoto zetu. Kwa hiyo kwa nini tatizo hili? Nini chanzo cha kuahirisha? Chanzo cha kuahirisha kimsingi ni kuahirisha inaumbwa kwenye ubongo wetu. Kwenye ubongo wetu, ubongo wa mbele, ubongo huu wa mbele tunaita, wataalamu wanaita ni prefrontal cortex. Lile gamba la mbele la ubongo linahusika na mambo mawili. La kwanza kufanya mipango, planning. La pili kufanya maamuzi. Ndio sehemu hii ya ubongo. Na hii sehemu ukiangalia ni sehemu ndogo. Ukifungua ule ubongo ukiangalia pale ni kaeneo kadogo. Kuna eneo lingine linalofuata kule kwa ndani. Kitu chochote ambacho kiko nje. Kimsingi kwa mfano nimevaa nguo, hii nguo ni cover, inafunika mwili wangu. Ukiingia ndani ya nguo ukitoa unafuata mwili. Mwili uko imara kuliko nguo yangu. Kwa hiyo ina maana ile cover la ubongo, mfuniko wa ubongo au gamba la ubongo la juu ambao inaitwa prefrontal cortex, ambayo inahusika na maamuzi pamoja na kufanya mipango, linafuatia na eneo la ndani ambalo tunaita ni akili ya mhemko. Inahusika tu na mhemko na inaitwa limbic system.
Eneo la ubongo linaitwa limbic system inahusika na mihemko, na hasa limbic system inahusika na raha, anasa. Kwa hiyo mambo yote yanayohusiana na anasa yako kwenye eneo la ubongo la ndani ambalo tunaita limbic system au eneo la ubongo wa raha. Wataalamu wanasema kwamba ni kituo cha raha. Sasa ukiangalia eneo la ubongo wa mbele ambao tunaita prefrontal cortex ni dhaifu, kwa sababu iko nje, ni dhaifu, ni kama plaster. Plaster ule utando wa juu wa ubongo ni sawa sana plaster au lipu ya nyumba. Sasa ukikwangua ile lipu inafuata ukuta mgumu. Kwa hiyo ukuta mgumu sasa ndio sehemu ile ya ubongo unaohusika na starehe na raha. Kwa hiyo maeneo haya yameambatana kama ilivyo ukuta wa tofali pamoja na lipu. Lakini eneo la ubongo wa nani, ile cover au ule mfuniko au ule utando mweupe wa nani wa mbele wa ubongo ambao unahusika na kupanga mipango, tumesema ni dhaifu na unahusika na mambo ya wakati ujao. Kwa mfano unapopanga, inaona unapanga mambo yajayo. Wakati ubongo wa ndani ule utasema unahusika na mhemko, unahusika na mambo ya sasa hivi. Ya sasa hivi, yani wakati uliopo. Kwa hiyo ninapokuwa nimepanga sasa, yani ubongo wangu umechakata kwamba nataka mwaka huu niwe na biashara, nilime kitu fulani na nitatumia kiwango hiki cha fedha. Kwa hiyo unataja mpaka mtaji. Mtaji wangu kwenye biashara hii nataka nitumie milioni 10, milioni 1 kwa mfano. Sasa baada ya kunani umepanga, yani ubongo sasa umepanga hiyo mchakato huo. Sasa milioni 10 imepatikana hii hapa. Kutakuwa na mjadala sasa kati ya ubongo wa nani wa mipango na ubongo ule wa mhemko, ubongo ule wa starehe, ubongo ule wa raha, unakuwa na mjadala pale. Sasa mwisho wa siku anayeshinda, kama huyo ubongo wa mbele huu ni dhaifu, anayeshinda mwisho wa siku ni ule ubongo wa starehe. Unaanza kukwambia hii mipango bwana ni ya baadaye, au acha mipango ya baadaye. Kwani usile raha saizi? Kula raha, maisha ndio yale. Si unayaona maisha kwa wakati uliopo? Nayaona. Najiona kabisa saizi ni saa ngapi na huu ni mwaka ni tarehe ngapi. Ubongo wa nani unauliza ule wa nani wa unaulizwa ubongo wa mbele. Unajibu maswali naona. Sasa ubongo wa starehe unauliza maswali kwamba kwa nini sasa usitumie wakati huu kutumia hii hela? Ubongo wa mpango unaanza kusema hapana, jaribu kuna nini kuwa na subira. Utakuwaje na subira wakati maisha ni sasa hivi? Mwisho wa siku ubongo wa starehe, ubongo wa raha unashinda. Ukishashinda unashangaa unaanza kutumia ile hela ambayo ilikuwa ni mtaji ulikuwa umeupanga. Mwisho wa siku mipango yako inavurugika. Kuna watu wanakuwa wanapanga mipango yao mizuri lakini haitekelezeki. Nani ambaye anakwamisha kutekelezeka ile mipango? Ni ubongo wa starehe, ile limbic system ndio inayosababisha hivyo. Na kimsingi tunaweza kusema kwamba labda kuna mtu anachangia mimi kuna nini kutokuwa na malengo yangu kukamilika. Anayechangia si mtu mwingine bali ni wewe mwenyewe. Na ubongo wetu umeelekezwa kufanya mambo kama hayo, kwamba uweze kuchagua, uweze kufanya maamuzi, na wewe uweze kupima. Ukipima mambo yanayokuhusu, yanayohusu ndoto yako, unayapima, unayaona, je, yanafaa? Sasa kishawishi kingine unacho wewe mwenyewe ni ubongo wako mwenyewe. Ile limbic system ni kishawishi. Kwa hiyo mara nyingi tunaangushwa na ubongo wetu. Tumewasingizia watu kwamba amenifanyia ushirikina, lakini kumbe ni sisi wenyewe tumefanya ushirikina. Hatukuwa tunajua. Ubongo wetu tumeukubalia, tumeukatalia ubongo wa mbele kwa sababu unaonekana ni dhaifu, kwa sababu unaongelea mambo ya kesho wakati mimi nataka sasa hivi. Yaani anayesema nataka sasa hivi ni yule ubongo wa limbic system ambao wenyewe unahusika na mihemko, kuona raha tu kila wakati. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni chimbuko kubwa kabisa linalosababishwa na ubongo wetu. Kwa hiyo tumepanga mambo mengi yanakwama kwa sababu hiyo. Sasa ni sababu zingine ambazo zinaweza kuchangia kwamba tuweze kuahirisha mambo. Inawezekana kabisa kutojua kikamilifu ndoto yako. Usipoielewa ndoto yako vizuri, umesema nataka nifanye biashara fulani, Nataka labda niwe mtaalamu wa fani fulani. Sasa hiyo huijui vizuri. Ubongo wetu una tabia moja, huwa unauliza, je, unachotaka kuifanya unakifahamu vizuri? Ukidadavua vizuri unakijua? Ukisema kukianza kuwa na giza kwamba uelewe vizuri, ule ubongo wa starehe unakusema kwamba hapana, achana nayo. Usifanye kazi kitu ambacho hukijui. Kwa hiyo matokeo yake unashangaa ile biashara unaiacha. Na ndio maana kama ulishawahi kwenda mahali fulani kwenye mkusanyiko, labda kwenye msiba au kwenye harusi, na lile eneo ufahamiane na watu, mara nyingi watu tuna tabia kuanza kuangalia hivi kuna mtu ambaye namjua hapa. Ukimwona tayari unashangaa, unachomoka, unaenda kukaa naye. Au kuna mtu ambaye tumetoka naye mkoa mmoja, ngoja nisikize kwa sana tangaza kila mtu anayetoka nani wilaya na mkoa. Ukisikia watu ambao wanatoka sehemu unayoijua wewe, yani wanakuwa marafiki yako. Ni kwa sababu ubongo wetu unapenda clarity, unapenda uwazi. Ndoto yako kama huna uwazi nayo, kimsingi lazima utaiahirisha. Kwa kumbe unatakiwa kufahamu kwa kina, na ndio maana tunafanya utafiti. Unafanya utafiti ili uweze kuelewa, unauliza maswali. Sisi hapa barani Afrika au kusini mwa jangwa la Sahara na kwingine tumeendelea kuwa maskini sana kwa sababu hatuna udadisi. Na ndio maana mambo mengi tunayaacha kwa sababu hatuyajui. Watu wanaofanikiwa ni wale ambao wanatafiti kwa kina na kukijua kile kitu. Kwa sababu ubongo ambao unafahamu, ukifahamu kwa kina kabisa, yani huu ubongo wa mbele hautababaishwa tena na ile limbic system. Limbic system inakushawishi achana na kitu ambacho kifahamu. Na wakati wewe unakifahamu kwa labda asilimia 40, ubongo wa starehe unakuambia hapana, achana nayo mpaka ungekuwa unaijua zaidi. Kwa hiyo uweze kuishinda ubongo wa mbele, kifahamu kwa kina kile kitu. Chunguza. Unataka kufanya biashara fulani, ichunguze kwanza, uielewe kwa mapana, yani 100%, sio 90%, 100%. Hakuna kitu kigumu duniani isipokuwa utakapoanza kukifahamu. Kwa mfano, mwanafunzi anasema somo la hisabati ni gumu sana. Huyu ni kwamba hajui. Akianza kutafiti sasa, hivi akina nani waliwahi kufaulu somo, akamjua mtu fulani na fulani, kuna watu wengi wamefaulu somo hili hapa. Sasa kwa nini sifaulu? Na akaelewa scope, yani upeo wa lile somo, kwamba hili somo bwana, ukienda hatua hii, hatua hii, hatua hii, linakuwa rahisi wakati unavyozidi kwenda. Akianza kuelewa na kuwajua watu ambao walishafaulu vizuri, ubongo wake ule wa mbele unaanza kushinda ubongo ule wa starehe. Ubongo ule ambao unapendelea wakati uliopo tu. Unaanza kukua, unaanza kushindwa. Kwa hiyo ni jambo lingine ambalo linaweza kusababisha mtu kuahirisha mambo. Jambo lingine ambalo linaweza kusababisha mtu kuahirisha mambo ni kulalamika. Usilalamikie chochote. Ukilalamikia jambo fulani kwamba unajua sawa nafanya biashara hii tu, lakini bwana ina changamoto, tayari unaupa ushindi ubongo ule wa starehe. Kwa sababu ubongo wa starehe unataka ufanyie mambo ya leo, yani unampinga huyu ubongo wa mbele ambaye yeye mambo yake ni kesho, kesho kutwa, mwaka kesho, unampinga. Yani kuna vita vikali sana. Na vita vikali kwa asilimia kama 80, mara nyingi ule ubongo wa starehe ndio unaoshinda. Kwa sababu unatumia udhaifu wako wewe kuushinda ubongo wa mbele. Kwa hiyo kumbe kitu cha msingi kwamba ukianza kulalamika ni kwamba ubongo wa starehe unaanza kushangilia kwamba tunaelekea kuwa washindi. Huyu mtu muda wote anaweza kaahirisha. Kwa sababu kwa kadri unavyolalamika, ina maana ubongo huu wa mbele unashindwa kupata support, unashindwa kupata msaada kwamba nitafanyaje, nitafanikiwaje, nitafanyaje ili kuweza kuhimili hii hali, unashindwa kupata msaada. Lakini ukianza kuunga mkono na kusema kwamba inawezekana, ubongo wa starehe unakuuliza swali, inawezekanaje? Ukitoa majibu basi ubongo wa starehe unamaliza nguvu. Unamaliza nguvu, na kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kushinda. Kwa hiyo hatutaki kulalamika. Tunapolalamika ni kwamba tunasababisha ushindi wa ubongo wa starehe ambao wenyewe unataka mambo yafanyike leo. Kwa hiyo na wataalamu pia wamefanya tafiti mbalimbali kuonyesha kwamba mtu anayelalamika ubongo wetu unazalisha kemikali. Na hii kemikali inaitwa kemikali ya hofu ambayo mara nyingi ni cortisol. Hii kemikali mara nyingi inakufanya ukose nguvu ya kusonga mbele, Inakufanya udhoofike. Kwa sababu mara nyingi ukiwa na ile kemikali ya hofu ambayo mara nyingi ni cortisol na adrenaline, inasababisha wewe mapigo ya moyo kwenda juu sana, sukari kuzalishwa kwa wingi ili kujihami na ile hofu ambayo inataka kutokea. Na kimsingi hakuna hata hofu. Kwa sababu ulikuwa unalalamika. Kwa sababu ulikuwa unataka kuogopa jambo fulani. Mwisho wa siku ukianza kusikia mapigo ya moyo yanaenda kasi wakati uko na ndoto fulani, basi unaanza kupata mashaka. Hii ndoto bwana. Watu wengine wanasema kwamba unajua bwana, machale amenicheza bwana. Najisikia kwamba kama hiyo sio sahihi bwana. Kila ni nani najisikia yani mapigo ya moyo yanaenda, kwa maana ni yananialati kwamba unataka kuchukua njia isiyo sahihi. Kumbe inatoka na kulalamika. Kwa don't complain, usilalamike kwenye jambo fulani. Kama ni ndoto yako ibebe hivyo hivyo. Kuna watu wamechukua ndoto nyepesi sana, lakini wamefika mbali sana kwa sababu hawakulalamika. Namkumbuka mzee mmoja amejenga nyumba kwa kuuza kahawa kwenye kikombe kadogo shilingi moja moja, miaka ya nyuma. Mzee Nteze John alikuwa ni mzazi wa mzee Nteze John. Alikuwa mzee John Nteze. Huyu mzee alikuwa kila siku jioni anachukua birika lake anaenda kuuza kwenye mlango wa kiwanda, anauza kahawa tu na anakusanya hela. Lakini ukimchunguza jinsi anavyouza, alikuwa na furaha na hiyo kahawa. Kahawa ni ndogo sana, ukianza kukusanya visendi sendi vidogo sana. Kwa watu ambao wanaweza kanani wakafanya biashara wakalalamika, bwana hela vyenyewe, lakini anafurahia, alalamiki. Nilimpelekea kujenga nyumba yeye mwenyewe na kusaidiwa na watoto. Tumeshuhudia wapo watu wengi, akina mama wanauza karanga, wanauza mayai, lakini wanasomesha watoto kwenye shule tu nzuri sana. Ni kwa sababu hiyo biashara halalamiki. Mwangalie mama yule anayelalamika, mwanamume ambaye analalamikia kuhusu kazi anayoifanya, nyuma yake haina mafanikio. Nyuma yake unaweza kukuta hata vitu vingi, hata hiyo biashara anayoifanya sasa hivi inawezekana amefanya biashara nyingi mno. Ukimkuta mtu ambaye analalamika, muulize, he, mpaka hapo ulipo sasa hivi umefanya biashara ngapi? Unaweza kutajia biashara nyingi sana. Kwa sababu alikuwa anakata tamaa, anaahirisha, anaanzisha nyingine, anaahirisha, anaanzisha nyingine, anaahirisha. Kwa anaishi maisha ya kuungaunga. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kusimama mpaka mwisho. Makampuni kama Toyota, kampuni ni ya zamani sana, lakini ipo mpaka leo. Kuna makampuni Nissan walioanzisha, BMW ni makampuni ya zamani mno. Lakini ukiangalia makampuni makubwa ambayo yameanzishwa Afrika hayadumu hata miaka mingapi, unakuta limebadilika, limeuzwa. Kwa sababu watu wenyewe wanakuwa na mashaka, wanajawa na kakitokea katikisiko kidogo anapata wasiwasi, hasimami katika hali ya kujiamini. Kwa hiyo anaanza kuwa na wasiwasi, anaanza kuwa na hofu, anaanza kulalamikia hali iliyopo. Ukianza kulalamikia hali iliyopo tayari unadondoka kiuchumi. Na kuna kipindi fulani nilikuwa najaribu kufuatilia kwa makini taarifa ile inayotolewa, taarifa ya habari ya saa 2, hasa kwenye taarifa za biashara. Ukiangalia pale ITV au TBC kule, ukiangalia ile taarifa unakuta wanaongelea hisa kwamba hisa labda ya TOL leo ilikuwa inauzwa shilingi 2500 saa 2 au saa 2 ya leo usiku. Lakini kesho tena hisa hiyo hiyo ambayo ilikuwa jana ilikuwa inauzwa 2500 leo inauzwa shilingi 2000. Unajiuliza kuna nini kimetokea mpaka hisa imepungua kutoka 2000 jana 500 leo 2000. Je, kuna kitu gani kimetokea kwenye bidhaa? Bidhaa ile ile haijabadilika. Ukiangalia bidhaa iko vile vile. Au hisa ya nani ya vinywaji labda vya soda itapunguaje wakati naona thamani ni ile ile? Kuna tofauti gani kati ya jana na leo? Kinachotokea mabadiliko haya kimsingi sio bidhaa, ni yale mawazo ya wanahisa wenyewe. Wanahisa wanapoangalia kwenye mitandao, wanapowasikiza kwenye vyombo vya kimataifa, wanaona kabisa kwamba dola imeshuka, yen imeshuka, wanaanza kupata wasiwasi. Ile hofu ya wasiwasi inaathiri hisa zao. Ndio maana kuna kushuka huko. Lakini ukikuta kwamba leo hisa ilikuwa inauzwa 2500 alafu kesho imeuzwa 2700, kwani kuna ongezeko? Ni ile mawazo ya wanahisa wenyewe kwamba inawezekana wanahisa walikuwa wanaangalia kwenye mitandao wakakuta kwamba kuna matumaini, dola inaongezeka. Sasa ile matumaini wana elicit positive energy, ile nishati ni chanya inaathiri bidhaa zao.
Na hii science ni pana sana kwamba kwa nini mawazo yetu yanaweza kaathiri moja kwa moja hata zile product zetu. Mawazo yetu yanaathiri watu, mawazo yetu yanaathiri fedha. Ukiona mawazo hasi kuhusu fedha haiji, unaifukuza. Ukiwa na mawazo chanya kuhusu fedha yanakuja. Ukiwa na mawazo chanya na familia, mawazo chanya na ile kazi, unaona ile kazi inakuwa ina prosper, inaendelea vizuri. Kwa sababu mawazo yetu ni umeme. Ikumbuke mawazo yetu ni umeme. Tunapowaza vibaya, tunatoa umeme unaenda kwenye kile kitu ambacho unakiwazia. Tuliona kama nimetulia hivi, nimetulia sifanyi chochote, yani sifikiri chochote, bado ubongo wangu unazalisha mawimbi ya umeme. Na ukiskani kichwa changu, ile kompyuta yangu inaanza kukuonyesha kwamba kuna mawimbi bado yanazalishwa ambayo yanakwenda 10 mpaka 15 millivolts. Lakini nikianza kufikiri tayari kuna mabadiliko kwenye nani, kwenye umeme unaenda mpaka 30 na kitu volts. Nikianza kuwa na malengo yangu sasa, ile nani naongezeka mpaka 190 volts, kiwango kikubwa sana cha umeme. Kwa ina maana umeme nani, ubongo unazalisha umeme, na umeme huwezi ukaona hivi, unaupima kwenye kompyuta unauona. Kwa hiyo ninapokuwa na mawazo yenye hofu, yenye wasiwasi, kulalamika, ina maana tayari hata uwezo wangu wa kuzalisha yale mawimbi ya umeme kuhusu hicho kitu ambacho nikilalamikia unaweza kuathiri matokeo. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine, kulalamika kunaweza kusababisha mwisho wa siku mtu akajikuta ameanza kuahirisha jambo husika. Lingine ambalo linaweza kusababisha kufanya mtu awe mtu wa kuahirisha mambo ni kujilaumu mwenyewe. Ukianza kujilaumu ni kosa kubwa sana. Ukianza kujilaumu maana yake kwamba unaanza kutengeneza umeme hasi juu yako mwenyewe. Na mwisho umeme hasi huu unakuzuia wewe usisonge mbele. Kwa mfano, wewe mwenyewe unaanza kujiwekea ukuta. Baada ya kujiwekea njia uende mbele, unajiwekea kizingiti wewe mwenyewe. Mwisho wa siku unashindwa kupenya ukuta ulioujenga mwenyewe. Kwa hiyo kujilalamiki, kujilaumu ni kujiona haufai. Ni kujiona kwamba wewe ni dhaifu. Hii ukianza kujiona ni dhaifu, haufai, kwa hiyo hata utekelezaji wa mambo unashindikana. Unaanza kujiona kwamba hivi kweli hata jambo hili nikilifanya kwa jinsi nilivyo mjinga namna hii, hili jambo nitaliweza? Mwisho wa siku naliahirisha kwa sababu ulianza kujilaumu. Sisi tuna uwezo mkubwa sana. Bahati nzuri ubongo wetu umeelekezwa kuumba, kutengeneza. Na nyakati nyingine inaitwa sisi ni waumba wenza wa Mwenyezi Mungu. Kuna mwandishi mmoja zamani aliwahi kuandika akasema kwamba alikuwa anaitwa Edgar Mitchell, yeye aliandika akasema kwamba ubunifu wa binadamu umeelekezwa kuwa kama uumbaji. Ubunifu wa binadamu umeelekezwa kuwa kama uumbaji. Ni binadamu peke yake ndio anayeumba, anayekuwa mbunifu. Kwa hiyo ubunifu wetu ni kama uumbaji, ni kama unaumba. Kwa mfano, aliyekuwa anafikiria kutengeneza Alexander Graham Bell alikuwa anafikiria kutengeneza simu ambayo leo tunazitumia simu za mkononi na kadhalika na simu zingine. Alikuwa amekaa mahala fulani anafikiri, anabuni kwamba haiwezekani kweli siku moja tukawa tunazungumza na mtu mwingine yuko mahala fulani. Alexander Graham Bell mnamo mwaka 1974 alionekana tayari ametengeneza simu kubwa kabisa, alikuwa anazunguka nalo anaongea na watu wako mbali. Kwa wazo lake tayari ambao ni ubunifu limetengeneza kitu halisi. Kwa hali hiyo sasa sisi tunaumba na tunaambiwa kwamba mtu mmoja alikuwa anashangaa kwa nini binadamu wanaishi kiwango cha uwezo wao. Tunaishi kwa chini ya uwezo wetu au uwezo wetu wa kubuni. Kwa mfano sisi tuna uwezo wa kufanya ulimwengu ukawa mzuri sana, lakini tunaishi chini ya hicho kiwango kwa sababu tumepungukiwa na hali ya ubunifu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wabunifu na kufanya ulimwengu uende mbali sana. Lakini nyakati nyingine changamoto zinazokuja zinatufanya, zinatuchochea tuwe wabunifu.
Mtaalamu mmoja wa zamani aliwahi kusema kwamba inawezekana kwa sababu tumetokea kuitwa waumba wenza au kuitwa wabunifu, na tunapojikuta tumeacha hiyo kuitendea haki hiyo hadhi tuliyopewa, inawezekana changamoto zinakuja kutuamsha kwamba wewe uliambiwa wewe mbunifu, mbona umeacha kutekeleza? Kwa hiyo changamoto inakuja kukupusha, alafu wewe unaanza kuilalamika changamoto, kumbe inakuja kukuambia, kukushtua kwamba unatakiwa ufanye hivi ili kusudi mambo yaende vizuri. Kwa hiyo hii inaweza ni sehemu ambayo inaweza kusababisha sisi tuwe watu wa kuahirisha. Lingine inasemekana kwamba watu ambao wana changamoto ya magonjwa kama sonona wana nafasi kubwa sana ya kukumbwa na hali hii ya kuahirisha. Sonona ni hali ya kujisikia mpweke, kujisikia hufai, kutamani kujiua. Mtu anaposema kwamba jamani, nachukia maisha haya, huyu mtu anasonona. Natamani ardhi ipasuke nizame, hii ni sonona tayari. Unapoyachukia maisha, maisha ni mazuri sana, lakini ikifikia mtu anatamani kuyaondoa maisha yake, kuyadhulumu maisha yake, maana yake kwamba huyu mtu ana tatizo kwenye afya yake ya akili. Na hii inatokana pengine na msongo wa mawazo, kwa sababu msongo wa mawazo ndio unazalisha sonona. Sasa watu wa namna hii ni rahisi sana kuahirisha kitu. Watu wenye sonona na msongo wa mawazo ni rahisi sana kuamua chochote kwamba kwa hii project siwezi tena kufanya. Na tumeshuhudia watu wengi ambao wana magonjwa ya sonona wameacha kazi. Unamuuliza, bwana, mbona siku hizi haendi kazini? Ah, kazi bwana hiyo haifai tena. Ameahirisha mpango wake wa kufanya kazi hizo ambazo amejipangia. Lingine ni tatizo la linalochangia kuwa tunaahirisha sana ni tatizo la watu ambao tunasema wana mawazo kelo. Mawazo kelo ni tunasema ni tatizo inaitwa OCD, Obsessive Compulsive Disorder. OCD ni mawazo kelo. Kuna watu ambao tayari wameshaugua ugonjwa huu kwamba wanajisikia kwamba kila wanachokifanya ni kama wamekosea. Yaani kila wakati anaona yeye ni upungufu, anataka ukamilifu. Watu wenye ugonjwa wa mawazo kelo ni watu ambao wanataka kufanya ulimwengu wao wajione wao ni kamilifu, ni watu kamili, kitu ambacho haiwezekani. Na anapokosea huyu mtu mwenye changamoto hii anajiona kabisa kwamba ameenda kinyume na inavyotakiwa. Hatuyakubali, hakubali udhaifu, hakubali changamoto itokee. Watu hawa wana changamoto hiyo. Kwa mfano, mtu mwenye OCD anaweza kashika uchafu. Baada ya kushika uchafu anaona kabisa nimechafuka mikono yangu, basi anaenda kunawa. Kila akinawa anaona kama hauondoki, haujaondoka. Atanawa, atatumia sabuni zote, akiondoka anaangalia, lakini kama sijanawa vizuri, anaenda kunawa. Yaani unashangaa anamaliza hata ndoo mbili, kwa sababu akili yake inamtuma hajawa kamili bado. Mtu mwenye OCD ni mtu ambaye pia ukiangalia akifunga chumba chake, labda anatoka kwenda kwenye majukumu yake, akifika nje anafikiri kwamba hajafunga, anarudi kuangalia tena, anaona kwamba amefunga. Anakwenda mbali tena, anafikiri hivi nimefunga kweli, anarudi tena. Kwa hiyo anakuwa anasumbuliwa na mawazo hayo. Huu ni ugonjwa. Watu wa namna hii pia wana nafasi kubwa ya kupata tatizo la kuahirisha. Tatizo lingine au chanzo kingine ni watu ambao wana matatizo ya ukosefu wa uzingatifu au udhaifu wa uzingatifu. Tunaita ADHD. Tunasema ni attentive deficit hyperactive disorder. Attentive deficit hyperactive disorder ni ukosefu wa uzingatiaji, uzingatifu. Yani ile hali akili kuifanya izingatie jambo fulani inakuwa ni ngumu sana. Kile ukipeleka mawazo yako unashangaa ubongo wala au kamati au shikilii kitu ambacho unaambiwa pale. Kwa sababu huyu mtu anakuwa na changamoto. Kwa hiyo watu wanakumbwa pia na kusahau sana, kukosa kumbukumbu sana. Lakini watu hao ukiwafuatilia pia ni wepesi kuvurugwa. Unaweza kumwambia jambo dogo tu tayari yani amevurugwa, umeharibu kabisa hali yake ya hewa. Kwa hiyo linaweza likaja wazo kwake Ambia bwana jamani, sasa hivi korona imerudi tena. Tayari umemharibu kabisa mawazo yake. Na wala afikiri kwamba labda imerudije. Uwezo wa kuanza kufikiri imerudije, na kama imerudi nani amepata madhara hayo, na kama wataalamu wanasemaje. Uwezo wa kwenda huko, kwa sababu yeye ana ukosefu, udhaifu wa uzingatifu huwa haupo. Kwa hiyo mwenyewe anavurugika tu moja kwa moja. Mtu anaweza katukanwa, basi umeharibu hali ya hewa kabisa siku nzima na akusalimii. Hawa watu wana tatizo hilo. Kwa hiyo hawa watu pia ni wepesi sana kuahirisha mambo yao. Ni wepesi wa kuacha ndoto yao. Ndoto nzuri tu anaiacha. Nilikuwa nasimulia kuna mtu mmoja ambaye baada ya kuambiwa kufokewa pale kazini kwake na analipwa hela nyingi sana. Jamaa akasema, akaandika barua, bwana mimi sitaki kufanya kazi tena. Amefokewa kidogo tu, hataki kufanya kazi. Na anasema ni bora nirudi kijijini Kalime. Na mshahara wake analipwa milioni 3.5. Na kufokea kwenyewe ni kwa kawaida, kwa hiyo mtu anaweza kaamka akakufokea, lakini jamaa yani uwezo wa kwenda zaidi extra mile kwenye hiyo alichotukanwa, yeye uwezo huo haupo kwa sababu tayari ana upungufu tayari wa uzingatifu. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari amechukua majukumu moja kwa moja. Kwa hiyo ameahirisha kazi na jamaa ameacha kazi. Kwa hiyo hili ni tatizo. Kwa hali hii sasa, hii tatizo la kuahirisha ni pana sana, kwa maana kwamba huenda ndio linalochangia mambo mengi sana sisi kushindwa kuyakamilisha kwa sababu ya hali hii. Na kwa sababu na chief root yake, chimbuko lake kuu ni kwenye ubongo wetu, mbinu ambazo tunatakiwa kufanya kukabili hii hali ya kuahirisha mambo, mbinu ya kwanza ni kuhakikisha kabisa kwamba unajizuia mwenyewe kwenye ndoto ulionayo. Tunasema kwamba unafanya affirmation. Yaani unajihakikishia kwamba kwenye ndoto hii nitasimama siku zote. Na hii affirmation inakuwa ya kila siku. Kila unapoamka unaikumbuka ndoto yako, naamka na ndoto yangu, naenda kuitekeleza mpaka saa 12 jioni. Unaachana nayo. Hiyo umefanya affirmation ya kwanza. Kesho tena asubuhi, ndoto yangu hii nitaisimamia, nitafanya hivi, na kwenda naingia uwanjani tena. Mwisho wa siku ubongo ule ubongo wa nani wa starehe unaanza kuwa dhaifu kwenye hiyo ndoto yako. Na mwisho wa siku ubongo wa mbele ndio unaendelea kutawala na kufanya maamuzi kila siku kuhusu hiyo ndoto. Kwa hiyo kufanya affirmation, kujihakikishia kwamba lazima utekeleze. La pili, kujiamini. Tumeona watu ambao hawajiamini wana nafasi kubwa sana, na hasa watu wenye magonjwa kama tuyasema magonjwa ya akili, sonona na nini, hawajiamini wale watu. Kwa hiyo ni rahisi sana wao kuahirisha. Kaanza kujiona wewe ni dhaifu, hivi kweli nitafanya biashara hii? Na historia fulani imetokea nani kijijini sana mimi. Hii ni watu wa kufanya wa mtaa fulani ambao ni wa matajiri. Hii ni watu waliosoma sana. Hii ni watu, hakuna mtu ambaye amesoma sana. Hakuna mtu ambaye ana uwezo kupita mwingine. Ni kwamba ni sisi tunapuuza uwezo wetu. Tukiukamata uwezo wetu tunaweza kufanya jambo lolote. Nilikuwa naongea na kuna mtu mmoja anaitwa Trivia, yeye anatoka UK, United Kingdom. Ni mzungu mmoja, anasema kwamba tatizo la bara la Afrika ni kwamba tuna ugonjwa unaitwa Professor Doctor Syndrome. Professor Doctor Syndrome ni tatizo ambalo linawakumba watu wengi, wanaongea sana na kuandika sana, lakini matokeo sifuri. Hii Professor Doctor Syndrome ni ugonjwa ambao watu ambao wana uwezo wa kujiamini na kufanya kazi tunawapuuza, tunasema mpaka awe daktari, doctor, professor. Sasa anasema akifanya kazi na Waafrika anapata shida sana huyo mzungu, kwamba majitu yanazidi, yanaongea tu, yakiongea anaandika sana, yamejaza mavitabu, lakini utendaji hakuna. Kwa hiyo nyakati nyingine watu ambao sio madaktari, sio maprofesa, wanakata tamaa, wafanyi kazi mpaka niwe daktari, niwe profesa bwana. Lakini rekodi za dunia zinaonyesha kwamba mabilionea na mameneja wa makampuni yaliyofanikiwa duniani ni watu sio madaktari wala sio maprofesa, ni watu wa kawaida, lakini wana uwezo wa kufanya kazi na kuleta matokeo, wanajiamini. Na hizi zilikuwa rekodi za Dr. John Maxwell, ameandika kwenye ripoti yake kwamba Matajiri wakubwa duniani na wajasema wakubwa duniani, mameneja wa makampuni yaliyofanikiwa duniani, wengi wao uwezo wao ulikuwa wa kawaida hata darasani. Uwezo wa wastani wa C, yeye amesema kabisa hivyo. Ndio uwezo wao ambao, lakini kwenye industry ya mafanikio kila kitu wanafanya vizuri. Hawana ile tatizo linaitwa Doctor Professor Syndrome. Kwa hiyo watu wengi wamekwamishwa pia. Mwisho wa siku elimu imekuwa kikwazo pia. Mtu anasoma lakini anaamini sasa ameshakuwa daktari, profesa, lakini haleti matokeo. Wachina wao wanaamini pia kwamba ili uweze kuaminika China ni kwamba unatakiwa uwe expert. Yaani wewe ukiitwa expert huku kwetu ni kama unaitwa profesa au daktari. Kwa maana ni mtu anayeleta matokeo. Mtu anayefanya kwa mikono yake, kwa kuwaza, kwa vitendo, alafu analeta matokeo. Sio msimamizi. Wasimamizi kule anayesimamia kazi, wao ndio wanaambiwa nenda ukasome uwe daktari, uwe profesa. Lakini kwenye industry ya mafanikio ya maisha wanatakiwa ma expert wanaoweza kutenda. Na expert wanaweza kama amesoma sana, lakini wao hawaangalii sana umesoma nini. Kwa sababu hiyo inaweza ikawa ni changamoto pia kukufanya uwe na hali ya kuahirisha mambo, kwa sababu bwana, nimefika hapa, hii sasa hii hali kama hii inahitaji mpaka niwe daktari. Hamna, you can do. Unaweza kufanya. Tunajikwamisha sisi wenyewe kupitia mawazo yetu, lakini ubongo wetu umeelekezwa kwamba hakuna kikomo. Ubongo wa binadamu hauna definition ya kuferi. Ubongo wa binadamu hauna definition ya umaskini. Na ubongo wa binadamu umeelekezwa mafanikio. Ubongo wa binadamu hauna definition ya kuajiriwa. Na hata ukisoma vitabu vyote, Qur'ani, Talmudi, Biblia, hutaona nasema kwamba utaenda kuwa mwajiriwa. Wanasema wewe utaajiri watu. Utakuwa mwajiri. Watu utawaajiri. Alafu wale wamesema utakuwa mtumwa ndio wanaoajiriwa sasa. Wale watumwa wameelezwa kwenye vitabu vitakatifu. Watumwa. Watu wa kutumwa, yani ni watu wanyonge sana, watu ambao hutumii ubongo wao vizuri. Wamesemwa vibaya sana, watumwa, sio waajiriwa. Ukiajiriwa tayari unakuwa mtumwa. Kwa hiyo unapotaka kuleta mabadiliko, ina maana unaanza kutumia sasa ubongo. Hilo swala la kuahirisha inakuwa halipo. Swala la kuahirisha limewakumba watu wengi wakiwa pamoja na wasomi. Na hasa wasomi ndio wanakwama sana. Ukimwambia afanye kitu fulani mpaka afanye feasibility study nini kilo, afanye utafiti nini na nini. Mtu ambaye anatumia ubongo wake, yeye anaangalia matokeo, analeta matokeo ndani ya muda mfupi, na huyo mtu anaweza asiwe mtu ambaye amesoma sana, amefanya nini. Kwa kujiamini jambo la msingi sana, linapelekea mtu kuwa na uwezo wa kushinda. Lingine ambalo ni la muhimu sana kwamba unatakiwa ili uweze kuepuka hiyo hali ya kuahirisha, acha kabisa kulalamika. Usilalamike. Jenga mazoea ya kukabiliana na jambo. Kabiliana na jambo. Mtu mmoja alikuwa anaitwa alikuwa anacheza karate sana. Aliwahi kusema kwamba mimi ninapokwenda kumwabudu Mungu huwa ninapomuomba shida zangu, mara nyingi napendelea kumwambia asiniondolee shida niliyokuwa nayo, bali anipe nguvu ya kukabiliana. Ukianza kumwambia Mungu naomba uniondolee changamoto, ina maana huko ni kulalamika. Lakini ukimwambia Mwenyezi Mungu naomba unipe uwezo nikakabiliane na changamoto, huko sio kulalamika. Huko ni unataka kuwezeshwa. Umepokea jambo lile, umeipokea ile changamoto, lakini sasa unaomba nguvu ya kuongezewa. Lakini niondolee. Kwa nini kuondolee? Inanisumbua sana. Tayari huko ni kulalamika. Niondolee, niongezee nguvu. Kwa nini kuongezee? Nimeona tu nahitaji kuwa imara zaidi. Maana kwamba unajipenda, unataka kuwa na nguvu, unataka kuwa more powerful. Kwa hiyo na maombi mazuri ambayo watu wote na imani zao ni kumwomba Mungu akuongezee uwezo wa kukabiliana na changamoto. Na ndio maana ubongo wetu kwa kadiri unavyotamani kufika mbele, ubongo wako unajiongeza. Tulikuwa na eneo la ubongo linaitwa neocortex. Neocortex inahusisha pia ubongo wa prefrontal cortex yote hiyo.
Huu tunasema ile ubongo wa mbele, ule utando mweupe tunasema ni new brain, ni ubongo mpya. Haukuwepo zamani. Binadamu walioishi zamani au walioishi miaka mingi hata kwenye ujima kule, ule ubongo haukuwa developed. Sasa hivi ile eneo la mbele liko developed vibaya sana. Ndio maana sasa hizi binadamu wamekuwa wabunifu kuliko maelezo, kwa sababu kuna ubongo mpya umeongezeka. Zamani tulikuwa tunatumia ile lizard brain. Lizard brain ni ubongo wa mjusi. Tuna ubongo wa mjusi. Ubongo wa mjusi kazi yake ni kujihami tu na maisha, kuangalia kama kuna hatari unakimbia, eh? Lakini ile prefrontal cortex iko developed, imeongezeka ili binadamu awe mbunifu, ili malengo ya uumbaji kwamba binadamu aibadilishe dunia yake. Kwa sababu dunia hii nadhani imetokea kwa sababu ije kubadilishwa taratibu taratibu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipoumba dunia hii alisema hapana, nisiweke kila kitu. Ngoja niweke miti, lakini makabati, viti, meza watatengeneza wao. Ngoja niweke madini, nisiweke magari, watachukua madini yale wataendeleza. Kwa hiyo kwa kadri tunavyozidi kubuni, na maana tunaendeleza dunia hii. Sasa ukiondoa ule ubongo wa mbele huo, ina maana ubunifu unarudi nyuma. Binadamu wa zamani wale walikuwa na eneo lao la ubongo lilikuwa halijaendelezwa sana, lakini na maendeleo yao yalikuwa ni duni. Ndio maana wanalala kwenye mapango. Wewe kama una ubongo leo, mtu ambaye ana prefrontal cortex anaweza kulala kwenye mapango, nalala kwenye majoka, wakati rasilimali zote zipo, mawe yapo, madini yapo. Kwa hiyo ina maana kwa kadiri miaka inavyozidi kwenda mbele, ubongo unazidi kutanuka, kuongezeka, kuongezeka. Na baadaye miaka 50 ijayo inawezekana tukawa na viumbe wa ajabu sana wa binadamu hao, tukaona wanadamu ambao wataanza kufikiria kujenga magorofa angani, kujenga magorofa baharini, kulima angani, kusafiri kwenda kuishi kwenye mwezi na mahala pengine kwenye sayari zingine. Hii ni kwa sababu ya ubongo. Ubongo wetu hauna limiti. Watu wanaotengeneza limiti au kikomo cha ubongo ni sisi wenyewe, lakini ubongo umeruhusiwa, umepewa uwezo wa kufanya chochote. Ni sisi ambao tunapoanza kuogopa, tunajiweka vikwazo, tunajikuta tunaahirisha mipango mizuri ambayo iko ndani yetu. Na inawezekana tunashangazwa sana. Inawezekana mtu aliyemuumba mtu naye anashangaa, mbona nimewapa input zote lakini hawazifanyi kazi, unaona? Kwa hiyo kumbe tatizo hili la kuahirisha ahirisha linaathiri, linapoteza ndoto zetu. Makaburi yale watu wamelala, asilimia kubwa ya watu waliolala makaburini walipoteza au kufanya au kutimiza ndoto zao, na inawezekana kwa kuahirisha ahirisha. Leo kama tungewaamsha watu waliolala makaburini, wangekuambia kabisa kwamba kwa kweli nilifanya kosa kubwa la kuahirisha ahirisha. Nisingeahirisha ahirisha mambo, ninatamani, ninaona kabisa ningekuwa niko mbali sana. Na ushuhuda huu tunauona, kuna watu ambao wamekuwa wakihojiwa anapokaribia kufa, anajuta kwamba kuna kitu alikuwa amevipanga lakini mpaka mauti inamkuta hajakamilisha. Ni kwa sababu aliahirisha mpaka kesho yake. Kesho yake kumbe kuna mauti inamkuta. Na ndio maana tunaambiwa usingoje mpaka kesho, fanya leo. Hata dini zimesema wokovu ni leo, sio kesho. Fanya sasa. Kwa hiyo kumbe swala la kuahirisha ahirisha inaweza kuwa ni tatizo la afya ya akili. Kwa sababu hata maandiko matakatifu yamekataa kuahirisha. Fanya leo, wokovu ni sasa, usingoje kesho. Lakini pia hata misemo mbalimbali inasema kwamba wanasema ya leo ni dhahabu, nadhani kitu kama hicho, sio kwamba leo ni muhimu sana kuliko kesho. Usingoje kwamba utaifanya kesho, kesho hujui itakuwaje. Kwa hiyo tukifanya tukiuelekeza ubongo kwamba tusiahirishe mambo kwa sababu ya kitu fulani, tufanye kuanzia sasa hivi, mambo yanaweza kaenda vizuri sana. Tusiruhusu akili yetu ile inayotamani leo, tuache mipango ya kesho, tutamani ya mipango ya sasa hivi. Ile mipango ya kesho inatakiwa anze kutekelezwa na tuisikilize sana ya akili yetu ya mbele, kwa sababu hii akili ya mbele inatuambia mambo mazuri kwamba ukiyafanya haya mambo mazuri, hiyo kesho yako itakuwa nzuri. Baada ya kusema hayo, kama kuna maswali naomba nikaribishe. Kama kuna swali lolote kutokana na mada hii, mada yetu ya leo ni tatizo au ugonjwa wa kuahirisha ahirisha. Karibu.
Asante sana dokta. Kimsingi mimi sina swali, lakini Nimefurahishwa na mada yenyewe kwa ujumla. Juzi nilikuwa Dar es Salaam pale Msimbazi Center kwenye kongamano la Ekaristi Takatifu. Kimsingi, moja ya mambo tuliyofundishwa pale ni kwa nini Mungu aliumba ulimwengu. Tumefundishwa kwamba Mungu aliumba ulimwengu kama maandalizi ya viumbe wengine ambao ni sisi binadamu kuja kuuendeleza, ambayo sasa nikihusanisha na mada hii unakutana na hoja hiyo kwamba ulimwengu huu sisi, mimi, wewe na mtu mwingine kama mimi, tumeshindwa kuutumia vilivyo kwa sababu ya kuahirisha ahirisha mipango yetu mingi, ambapo kama wote tungekwenda kwa mtizamo wa kuto kuahirisha ahirisha, basi hapa duniani mpaka leo hii pangeweza kufananishwa na paradiso. Lakini jambo jingine lililonifurahisha mwezeshaji juu ya uhusiano wa ubongo wa mhemko, yani sehemu ya ubongo wa mhemko na sehemu ya ubongo wa mipango. Umenikumbusha, umenipeleka kwenye uhusiano wa Yesu na Masadukayo. Yesu alifundisha mara nyingi juu ya ufufuko, kwamba mtu baada ya kifo baadaye upo ufufuko, na kwamba yako maisha mengine kule juu mbinguni. Lakini Masadukayo walihubiri kinyume chake, kwamba hakuna maisha baada ya ufufuko, ila wao waliamini kwamba maisha ni ponda mali kufa kwaje, ambayo sasa nimehusishwa na ubongo huu wa mhemko, kwamba mimi kama Mkristo, we kama Mkristo, naamini kwamba baada ya kufa upo ufufuko. Lakini Masadukayo hawa nawafananisha na ubongo wa mhemko ambao huu unanishawishi mimi, unaniaminisha mimi kwamba kumbe baada ya kufa, yani hakuna ufufuko, hakuna maisha. Sasa hebu hii mada hii tuilete katika maisha yetu ya kawaida, kwamba hivi hapa nilipo mimi siwezi nikafanya kitu kingine bora zaidi ya hiki nilichokifanya sasa. Kumbe daktari mwezeshaji umetukumbusha kwamba hatua niliyofikia sasa ni kama nipo kwenye zero point. Inawezekana nikisimamia ubongo ule wa plan, ubongo wa mipango, kwamba kesho naweza nikaleta mabadiliko haya, na kesho kutwa nikaleta mabadiliko haya, na kesho kutwa nikaleta mabadiliko haya, ambayo ni kwa faida yangu mimi mwenyewe, ni kwa faida ya jamii inayonizunguka na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo binafsi nimefurahishwa, nimepata kitu kutoka kwenye mada hii ya leo, hasa katika kutawala na kuutumia ulimwengu huu kwa mafanikio yangu na taifa na familia yangu kwa ujumla. Asante sana.
Asante sana kwa mchango huo, na haya ni mawazo chanya kuhusu kipindi hiki. Lakini tunaruka live moja kwa moja kwenye mtandao wa kwenye channel ya TV ya mtandao wa YouTube, lakini nasema kwamba tutakuwa na mdahalo, tutautangaza kupitia channel hii, mdahalo ambao tutaita watu wote tujaribu kuzungumzia Maisha tunakwama wapi? Itakuwa ni mada maisha tunakwama wapi. Hii ni mada ambayo tutajadili moja kwa moja. Kama kuna swali lingine, karibu. Swali au wazo, mchango na kadhalika.
Asante sana dokta, tunakushukuru sana kwa somo hili ambalo leo sisi tumelipata. Mimi kuna baadhi ya mambo kwa hali ya kawaida tu nilikuwa siyaelewi. Okay, au nianze kusema kwamba kwa majina mimi naitwa Edwin Lucas, ya naishi hapa Dodoma kwa sasa. Mimi leo nimefurahishwa sana na hii kipindi kwa sababu kuna baadhi ya mambo huwa tunayafanya tunaona kama kitu cha kawaida. Kwa hiyo dokta, mimi niombe kitu kimoja. Hili somo linatakiwa liendelee na watu kama wanasikiliza kipindi hiki wanatakiwa wajue kwamba kwa nini leo yuko vile alivyo. Yuko vile alivyo kwa sababu ya somo hili. Mambo ya kugairisha, mambo ya kugairigairi, kujivutavuta kwamba hiki nitakifanya kesho, hiki nitakifanya kesho kutwa, hiki leo hakiwezekani. Kumbe yeye hajawa tayari ukifanya hicho anachokihitaji kiwe na kiwe. Kwa hiyo cha msingi tu mimi ninachoweza kusema dokta, kwamba tunaomba hii mada tuandae kongamano kubwa na watu ili waweze kufika na kuweza kujifunza jambo la namna hii. Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana Mwalimu Edwin, na nafikiri wewe utahusika kuandaa kongamano hilo. Nadhani mada kama nilivyosema maisha tunakwama wapi. Nafikiri litaendelea kuruka kwenye mtandao na watu wengi waweze kuchangia. Utasubscribe pale, utasema, utatoa mapendekezo yako, utapendekeza kama utashiriki ile kongamano na kadhalika. Na kongamano litafanyika hapa hapa St. Gaspar, kumbi mbalimbali ziko hapa, Radio Mwangaza, na kwa watu ambao wangependa kutumia kumbi hizi kwa ajili ya harusi na majukumu mengine yote wanakaribishwa. Kumbi hizi ni bora kabisa. Kama kuna mawazo, karibu.
Asante sana daktari. Kwa majina naitwa Clement Malulefu. Mimi nilikuwa na swali katika hii mada ya ugonjwa huu wa kusahau sahau. Swali langu ni kwamba kwani huu ugonjwa wa kusahau sahau yani hauwezi kusababishwa na watu wengine? Kwa sababu tunaona kwa mfano ukichukulia wanafunzi wengine wanaahirisha kusoma masomo fulani kwa sababu wanaona marafiki zao wenyewe hawasomi hayo masomo. Au hata katika maisha yetu ya kila siku katika jamii kuna watu hawafanyi kitu fulani kwa sababu watu wengine hawafanyi kitu fulani. Kwa hiyo swali langu nilikuwa nataka niulize yani hivyo, yani huu ugonjwa wa kusahau sahau hauwezi kusababishwa na peer groups, yani makundilika.
Ya kimsingi tatizo la kusahau sahau linachangiwa na mambo mengi. Kwanza, kwa nini huwa tunasahau? Kwenye sehemu ya ubongo inayohusika na ni memory center, sehemu ya kumbukumbu, huwa ikiathirika inashindwa kutunza zile kumbukumbu. Kumbukumbu ulizoziona, ulizozisikia, kwa sababu imeathirika. Inaweza ikaathirika kwa ajali, kaathirika kwa sababu ya matumizi ya vileo, kama pombe, madawa kulevya. Sehemu hii inaweza ikaathirika kwa sababu ya msongo wa mawazo. Sehemu hii inaweza ikaathirika kwa sababu ya, tuna tatizo moja inaitwa abulia, ni kupoteza kumbukumbu kwa sababu pengine umekuwa na changamoto ya mahusiano. Unakuta vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano, baadaye anakuja kugundua ameachwa au mwenza wake huwa ana date na mtu mwingine. Sasa anakuwa na mawazo kila wakati. Mwisho wa siku hii memory center inashindwa kufunction, inashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo lakini pia unaposema kwamba pengine Kuna watu wengine hawafanyi kazi kwa sababu wameona mtu fulani hafanyi kazi, kwa hiyo naamini aahirishe. Sasa ile ni kwamba ni ile hali ya kushindwa kujiamini wewe mwenyewe. Unataka watu wengine wafanye alafu ndio na wewe ufanye. Yaani wewe hisia zako za ndani zinaamushwa na watu wengine. Tunasema ulimwengu wako wa ndani, ulimwengu wako wa ndani wewe mwenyewe mle ndani, hali ya kujiamini yako ikoje? Mawazo yako unayazalishaje? Kuna watu ambao mawazo yao wana mawazo mazuri lakini hawayatumii, wanasubiri mawazo ya watu wengine yatumike, wayatumie. Sasa huko ni kama kuendeshwa kwa remote. Na hiyo ni hali inaitwa ni hali ya kutokujiamini. Na hali ya kutokujiamini inaleta mambo mengi, ni pamoja na hofu. Ukishindwa kujiamini unaanza kutengeneza hofu. Ukianza kutengeneza hofu, unaanza kuzungukwa na negativity, yani mawazo mabaya. Na mawazo mabaya ndio hayo yanaweza kapelekea sasa unakuwa na msongo mkali, unaanza kuwa na sonona. Na kuna watu wengine ambao wametamani kujinyonga kwa sababu anajiona hana marafiki, anajiona hafai, anajiona na hofu kila wakati. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia yeye anapata hofu, yani siku hizi anajifungia ndani na aelewe kwamba hofu hii imetokea na nini. Yani anajiona kwamba watu watamzungumza, watamsema, na akitoka pale nao watu wanacheka, wanaongea mambo yao, yeye anadhani kwamba wanamzungumza yeye. Sasa hiyo hali imekuwa chronic. Yani imekuwa sugu kwa sababu amejijengea mwenyewe kwenye akili yake. Unajua ukijijengea kwamba wewe haufai, ukijijengea imani kwamba wewe una umbo fulani ambalo kimsingi sio zuri kwa watu wengine, kumbe hawajakwambia watu, lakini unajihofia. Hiyo inakuwa baadaye inaota mzizi, na mwisho wa siku unashindwa kuingoa. Na mwisho wa siku mtu anaweza akaona maisha kwake sio rafiki, dunia sio rafiki. Na hapo mtu anakata tamaa, na mtu anashangaa siku moja ameenda kulala lakini hakuamka. Ni kwa sababu amelala na mawazo, mwisho wa siku amepata pressure, amepata kiharusi na amekufa. Kwa hiyo tunatakiwa kujiamini sisi wenyewe, tusisubiri watu wengine, kwa sababu ndoto ya mtu mwingine sio ndoto yangu. Kila mtu ana ndoto yake. Tusiishi kutumia ndoto za watu wengine. Kila mtu ana soksi zake. Vaa soksi za kwako, usivae za mtu mwingine. Vaa viatu vya kwako, usivae viatu vya mwingine. Vaa nguo ya kwako, usivae nguo ya mtu mwingine. Vaa mawazo yako, usivae mawazo ya mtu mwingine. Kwa sababu kila mtu ana uwezo wake na nguvu yake, na kila mtu anafikiri kivyake. Hapa tulipo wote hapa, kila mtu anafikiri kivyake. Na ndio maana huwezi kumzuia mtu kufikiri, na uhuru na utumwa mbaya kabisa katika maisha ya mwanadamu, ukimzuia kufikiri, hapo umempa utumwa mbaya sana. Na huwezi kumzuia mtu kufikiri kimsingi, kwa sababu kila mtu anafikiri kivyake. Na ndio maana ulimwengu wetu unaendelea kuishi, unaendelea kubadilika kwa sababu ya watu wanafikiri. Ukienda mbuga za wanyama pale Serengeti pale au kule Mikumi, wale wanyama hamna mabadiliko mle. Ukiona kuna mabadiliko ni watu wametengeneza, lakini wanyama hawezi kufikiri, hawezi kuwaza, na hawezi kuwaza kwamba mnyama mwenzangu yuko pale, wao wanamfuata tu kwa hisia. Lakini sisi tukiamua kufanya eti wafuate watu mawazo yao, tunapotea tayari. Mwisho wa siku tunajikuta tumevaa viatu ambavyo sio vya kwetu. Huko mbeleni lazima tushindwe. Kwa hiyo naenda nijibu hivyo swali. Basi mimi niwashukuru sana, na nafikiri tuandae kongamano ambalo tutaita watu watakaa hapa, ikiwezekana kama watakuwa wengi watakaa kwenye viwanja vya St. Gaspar hapa, ili kusudi tuweze kuhutubia watu wengi kwa pamoja. Na mada ile kwamba maisha tunakwama wapi ni mada pana sana, ina vipengele vingi sana ndani yake. Ni pamoja na mambo kuahirisha, kuishi juu ya maumivu, kwa nini unatendwa hivi, kwa nini unafeli katika maisha. Hizo mada tutaanza kuzizungumza kwenye makongamano yatakayofanyika hapa hapa. Na tunaomba watu waendelee kusubscribe kwenye TV yetu hii ili kusudi waweze kupata mambo mapya kila siku. Mwisho kabisa, asante na kushukuru sana. Kwa wale ambao watapenda kushiriki moja kwa moja kwenye makongamano haya, na hasa kongamano umesema maisha tunakwama wapi, ambalo si muda mrefu tutalitangaza, wanaweza wakaniomba kwenye simu yangu ya mkononi, au wakaniandika message au kunipigia simu kuuliza atakayofundishwa. Namba yangu simu ya mkononi ni 0717685138. Na mtu mwingine ambaye anaweza akapokea maelekezo ni Mheshimiwa Mwalulefu, naye atataja namba yake ya simu ya mkononi ili kusudi tuweze kupata washiriki mbalimbali kupitia wahusika mbalimbali. Karibu Mheshimiwa Mwalulefu.
Basi mimi nambari yangu ya simu ni 0755, tena 075568.
Basi kwa mawasiliano haya nategemea kupata mawasiliano mengi kutoka kwenu, na kimsingi basi nitakuwa mratibu wa kongamano hili. Asante sana.